Kupambana na hilo jambo la ndoa za utotoni na kuwasomesha watoto wao mpaka wafikie ndoto zao. Hapo tunaona kabisa wazazi wameamua kufanya maamuzi yenye busara.
Kabla sijaenda kwa viongozi wa juu, nilivyoanzia kwa viongozi wa chini ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu kutokana na mimi jinsi nilivyo.
Kwa mfano katika jamii yangu kuna tatizo ambalo kwamba watu hawajui umuhimu wa elimu, kwamba mwanafunzi kama ni mtoto wake kishafaulu, ye hazingatii kwamba labda mpeleke shule, anaweza kumwambia ajishughulishe na biashara ndogo ndogo.
Kwamba mtoto aolewe mapema, mtoto labda asiende shule, kunapotezea muda.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya msikilizaji. Karibu tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha Safari ya Binti kinachokujia kila siku ya Jumamosi majira yakiwa ni saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri, nikipewa nguvu zaidi na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, lakini pia na serikali ya Australia ambao hawa ni wadhamini wa kipindi hiki. Ni muda mzuri ambapo unapata nusu saa iliyobeba elimu ya kutosha ndani yake ili kuweza kukuelimisha wewe msikilizaji wetu, na dhamira kubwa ya kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba unapata elimu ya kutosha ama elimu zaidi. Na kabla ya kwenda mbali zaidi, ni kukumbusha msikilizaji, kipindi kilichopita tulikuwa naye Madam Chonge akituelimisha zaidi katika kipengele cha tathmini, na kama ilivyo ada tunakuwa na wataalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao wao wanatuletea elimu hiyo, lakini pia tunakuwa na mahojiano na baadhi ya wanafunzi ama hawa tunaweza kuwaita mabinti ambao wako chini ya miradi ambayo inasimamiwa na shirika la GLAMI. Miradi hiyo ikiwa ni mradi wa Binti Shupavu pamoja na mradi wa Kisa. Hivyo tunakuwa tunapata kuwasikiliza wanafunzi wakiwa wanazungumzia mada zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunazijadili, lakini pia wakionyesha uelewa wao kuhusiana na mada hizo ambazo zinakuwa zinafundishwa moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha Safari ya Binti. Lakini pia nikukumbushe msikilizaji kwamba GLAMI wao ndo waandaaji wa kipindi hiki, lakini tukiwa tunadhaminiwa vizuri kabisa na serikali ya Australia. Na mtangazaji wako ni mimi Steven Mulaki, nikwambie tu karibu karibie ili tuweze kuwa pamoja. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Moshi FM. Moshi FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Nam, tumerejea tena na kipindi hewani ni Safari ya Binti, na niko na mtaalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Na bila kupoteza muda basi, kwa sababu najua msikilizaji utakuwa unatamani kufahamu ni kitu gani ambacho leo hii wameweza kutuletea, basi niweze kumkaribisha moja kwa moja madamu wetu ambaye leo hii ametuletea somo aweze kutujuza kwamba ametuandalia nini haswa. Karibu sana madam, uweze kujitambulisha lakini pia uweze kumfahamisha msikilizaji, kwa sababu kiu kubwa ya msikilizaji ni kufahamu kwamba ni mada gani ambayo unatufundisha leo, lakini sio tu kufahamu lakini pia kuweza kujifunza. Karibu sana na uwanja ni wa kwako sasa. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Leticia Wilfred, ni mshauri mlezi wa mradi wa Binti Shupavu mkoa wa Arusha. Mada yetu ya leo inahusu suluhisho la usawa.
Okay, Madam Leticia, pengine msikilizaji anatamani kusikia maana halisi ya neno suluhisho la usawa, kwa sababu inawezekana Likawa ni msamiati ama likawa ni neno geni kidogo kwa msikilizaji wetu, na bado jamii inahitaji kupata elimu zaidi juu ya swala zima ambalo umelizungumzia.
Mwanafunzi anapokaribia kipindi cha mitihani, inampasa afanye marudio ya masomo yake yaliyopita na pia mitihani yake ya nyuma ili awe katika nafasi nzuri ya kutokurudia tena makosa yake. Pindi anapokuwa anafanya marudio, kuna njia mbalimbali, na njia mojawapo ni njia ya kuangalia mitihani yake ya nyuma ambayo hakufanya vizuri na kutafuta msaada. Na msaada huo ataupata kwa mwalimu au kwa mwanafunzi mwingine aliyefanya vizuri. Pindi mwanafunzi huyo anapopata msaada, anatakiwa atafute wanafunzi wengine ambao hawakufanya vizuri katika mitihani hiyo ili aweze kuwaelekeza. Kwa hiyo hapo tunaona dhahiri wanafunzi wataelekezwa na yeye pia huyo mwanafunzi watakuwa wote katika nafasi nzuri ya kufaulu vizuri mitihani ijayo. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa ni suluhisho la usawa. Nini sasa maana ya suluhisho la usawa au kwa lugha ya Kiingereza win-win solution? Suluhisho la usawa humaanisha wote kufanikiwa kwa pamoja, na hii ina maana ni namna mtu anavyofikiri, sio mpango mkakati.
Hapo hapo Madam Leticia, tujuze sasa suluhisho la usawa hili ambalo umeweza kusema ama umetuelezea, ambapo kwa lugha ya Kiingereza umetuambia kwamba ni win-win solution. Linatoka wapi, lakini pia husababishwa na nini ama vichocheo vyake ni vipi hasa?
Suluhisho la usawa linatokana na fikra za mtu au namna ya mtu anavyofikiri katika kufanya maamuzi hayo, na maamuzi hayo yanaweza yakawa maamuzi mazuri au maamuzi mabaya.
Fikra. Umegusia fikra na tunafahamu kila mtu anakuwa na fikra zake mwenyewe ambazo zinaweza kumuongoza hasa katika kujifanyia maamuzi. Aidha maamuzi hayo yawe ni maamuzi mazuri ama maamuzi hayo yawe ni maamuzi mabaya kama vile ambavyo umeweza kutueleza. Sasa hizi fikra tunazitofautishaje tukioanisha na mada yetu ya leo ambayo inazungumzia swala zima la suluhisho la usawa?
Fikra zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wanafikiri yeye kupata na mwingine kukosa, na hiyo hutokana na mtu kuwa na tabia ya uchoyo. Na kundi la pili ni wale watu wanaofikiri yeye kukosa na wengine kupata, na hii hutokana na mtu kutaka kukubalika katika jamii fulani. Na kundi la mwisho ni lile kundi la watu wanaofikiri ni bora wote tu tukose, na hii hutokana na wale watu wanaopenda kutegemea migongo ya wenzao. Hapa tunaona kwamba katika namna zote tatu tulizoziona, suluhisho zuri katika jamii yoyote ile ni ile suluhisho linalofuata usawa katika maamuzi yoyote yale ya mtu anayoyafanya.
Naam, nitarejea kwako tena Madam Leticia kwa sababu bado tuna vitu vingi vya kuendelea kumjuza msikilizaji wetu. Msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, nami ni Steven Mulaki, nipo sambamba na Madam Leticia, ni mtaalamu huyu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao ndo waandaaji wa kipindi hiki huku kikidhaminiwa vyema na serikali ya Australia. Nikirejea kwako sasa Madam Leticia, pengine utuambie, je, suluhisho la usawa lina umuhimu wowote katika jamii yetu, na kama upo basi ni umuhimu gani haswa?
Umuhimu wa kwanza, husaidia kuleta amani na usawa katika jamii. Tukiangalia mfano katika familia, familia yenye mgogoro, utakuta mgogoro kati ya baba na mama, mama na watoto au baba na watoto. Na mgogoro huo unatokana na jinsi wote hao wanaofanya maamuzi yao. Endapo wangefanya maamuzi yenye busara, kusingekuwa na mgogoro katika familia. Kwa hiyo hapo kabisa tunaona amani na usawa utajitokeza katika familia endapo kila mtu atafanya maamuzi yenye busara na anamfanya kila mtu afurahie. Umuhimu wa pili, unasaidia kuondoa hali ya umimi, ile hali ya kutaka we peke yako ndio ufanikiwe. Lakini ukiwa na suluhisho la usawa, unakuwa na ile hali ya kuwafikiria watu wengine kabla hujafanya jambo lolote. Nikitolea mfano, mwanafunzi ana kitabu na iko kitabu akaamua ashirikiane na wenzake. Akishirikiana na wenzake, hata mtihani ukija, wote kwa pamoja watafaulu. Kwa hiyo tunaona kabisa hapo imeondoa umimi. Yule mwanafunzi aliyekuwa na kitabu hajaamua kukaa peke yake na kile kitabu, lakini akaamua kushirikiana na wenzake ili wote kwa pamoja wafanikiwe. Umuhimu wa tatu, unasaidia kuleta maendeleo ya pamoja katika jamii zetu. Nikitolea mfano wa shuleni, mwanafunzi amefundishwa kitu kipya na kile kitu kipya alichofundishwa aidha na mwalimu au na mtu mwingine yoyote yule, na kile kitu kipya alichofundishwa hajaamua kukaa nacho peke yake, lakini akaamua kutafuta na wanafunzi wenzake akashirikiana nao wote kwa pamoja, na mtihani ulipokuja wote wakafaulu. Tunaona kabisa huu ni maendeleo ya pamoja, wote wamefaulu, wameenda katika sehemu nyingine. Unasaidia katika kufanya maamuzi yenye busara. Nikitolea mfano wa mzazi ambaye ameelimika, amepata elimu kuhusu madhara ya ndoa za utotoni, na mzazi huyo akaamua kile kitu akashirikiane na wazazi wengine kuhusu ndoa za utotoni, na wote kwa pamoja wakaamua kupambana na hilo jambo la ndoa za utotoni na kuwasomesha watoto wao mpaka wafikie ndoto zao. Hapo tunaona kabisa wazazi wameamua kufanya maamuzi yenye busara na baadaye watoto wao wakafikia ndoto zao.
Imetokea sasa katika jamii hawajatumia kabisa njia hii ya suluhisho la usawa, ama mwanafunzi ama binti hajataka kabisa kutumia suluhisho la usawa. Pengine utuambie na umjuze msikilizaji ili aweze kufahamu popote pale ambapo anatusikiliza kwa sasa. Asipotumia suluhisho la usawa, ni madhara gani ambayo anaweza kukumbana nayo ama ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea? Hapa tugusie jamii yetu, lakini pia tunaweza kumgusia binti ama tukamgusia mwanafunzi ambaye yuko shuleni hataki kutumia kabisa suluhisho la usawa, madhara yake.
Madhara ya kutokutumia suluhisho la usawa. Tukianza na madhara ya kwanza, inachochea kwenye kuleta ubinafsi. Ukiwa mbinafsi, inaonekana kabisa hapo hauna suluhisho la usawa, kwamba siku zote unakuwa unajiwaza tu wewe, hauwafikirii watu wengine. Nikitolea mfano wa mwanafunzi. Mwanafunzi una kitabu labda cha English, na hiyo kitabu cha English ukaamua kukaa nacho peke yako, ukutaka kushirikiana na mwenzako. Lakini baadaye yule mwenzako ambaye hukutaka kushirikiana naye, naye akapata kitabu cha geography, na wewe ukawa na shida ya material ya geography. Yule mwanafunzi ambaye ulimnyima kitabu, naye hatakupa kitabu chake, kwa sababu mwanzo ulimuonyesha kwamba nani ni binafsi. Baadaye mtihani unakuja, unashindwa kufaulu kwa ajili ya ubinafsi wako. Kwa hiyo kutokuwa na suluhisho la usawa unaenda kupelekea kwenye ubinafsi. Madhara ya pili, inachochea matabaka, kwamba siku zote kutakuwa kuna tabaka moja liko vizuri na tabaka lingine halipo vizuri. Nikitolea mfano wa shule zetu za kutwa na bweni, siku zote kunaonekana kabisa hapo kuna matabaka. Hata ukiingia darasani unakuta wanafunzi wa bweni wamekaa sehemu zao na wanafunzi wa kutwa wamekaa sehemu zao. Kukiwa na matabaka kama hayo, hata kwenye ufaulu tunaona kabisa pale kuna utofauti. Kuna ambao watafaulu vizuri na ambao hawafaulu vizuri. Kwa hiyo kutokuwa na suluhisho la usawa unapelekea matabaka. Na madhara mengine hupelekea mtu kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Na hii ni kwa sababu mtu akikutana na tatizo anakuwa anafanya maamuzi peke yake, ashirikishi wenzake. Lakini angeshirikisha wenzake, maamuzi yangekuwa mazuri na wote wangefurahi.
Naam, nakushukuru sana Madam Leticia kwa elimu hii murwa na nitarejea kwako hivi punde. Na msikilizaji, nikukumbushe tena kipindi hewani ni Safari ya Binti, ambapo leo nipo na Madam Leticia kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, akitufundisha kuhusu suluhisho la usawa, na amegusia mambo kede kede, ukiwemo umuhimu wa suluhisho la usawa na baadhi ya madhara ambayo yanaweza kumkumba mtu endapo hatotumia kabisa suluhisho la usawa. Na kama nilivyokujuza awali, tunakuwa na baadhi ya wanafunzi ama mabinti ambao wako chini ya miradi ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambapo nilikutajia mwanzo kuna mradi wa Binti Shupavu, lakini pia upo mradi wa Kisa. Tunawatembelea mashuleni kusikia nao pia wanauelewa gani kuhusiana na mada zetu ambazo tunakuwa tunazifundisha hapa hapa. Basi tukapate mapumziko mafupi, lakini baada tu ya mapumziko hayo tutaunganisha moja kwa moja kuweza kuwasikiliza wale wanafunzi ama wale mabinti ambao tumeweza kuzungumza nao na wenyewe wakaweza kuchangia kuhusiana na swala zima la suluhisho la usawa. Kumbuka tu mimi ni Steven Mulaki. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Moshi FM.
Moshi FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Kwa majina naitwa Vedastina Juvenali Mlaki, nasoma kidato cha sita katika shule ya sekondari Mwandeti. Nipo katika mradi wa Kisa, huu ni mwaka wa pili. Kwa mimi ninavyoelewa win-win solution, yani ni kwenda kutafuta matatizo yanayoikumba jamii yako na kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kuyatatua hayo matatizo. Ni kweli nimeweza kutumia win-win solution kutatua changamoto sio za kwangu binafsi na za jamii yangu pia. Kwa kuangalia jamii yangu ilikuwa imekumbwa na matatizo ya uchafuzi wa mazingira. Nimeweza kutumia hii win-win solution kutatua matatizo ya jamii yangu. Kwa mfano, niliweza kuonana na viongozi wa pale kwenye kijiji chetu na wakaweza kunisikiliza, wakaniambia niandike proposal na nikaweza kuandika proposal. Wakaweza kuleta solution ya kuleta magari ambayo yanaweza kusomba taka kila mwisho wa wiki. Changamoto nilizoweza kukumbana nazo, ukienda sehemu nyingine kwa viongozi, kabla sijaenda kwa viongozi wa juu, nilivyoanzia kwa viongozi wa chini ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu kutokana na mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo ndio naona ni changamoto sana niliyokutana nayo. Na kingine kwamba changamoto nyingine ni kuwaelimisha watu wa jamii yangu, ilichukua muda sana wao kuelewa kutotupa taka na uchafuzi wa mazingira. Kwa ushauri naweza kuwashauri mabinti wenzangu kwamba tusitatue matatizo yetu binafsi, tunataka tutatue matatizo ya jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu tukiweza kutatua matatizo ya jamii yetu kwa ujumla inaweza kusababisha maendeleo makubwa katika nchi yetu na kufikia yale malengo ambayo nchi yetu inadhamiria. Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba wasiweze kuwakatisha tamaa binti zao, wanatakiwa wawape moyo binti zao waweze kufikia malengo, kwa sababu hao kutumia mabinti wanaweza kufanikisha malengo ya katika familia na jamii yao kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Upendo William, ni mwanafunzi wa kidato cha sita Mwandeti Sekondari. Pia nipo mwaka wa pili katika mradi huu wa Kisa. Kwa uelewa wangu mimi, win-win solution ni njia ambazo unaweza ukatumia katika kutatua matatizo ambayo labda unapitia katika maisha ya kila siku, ama unaweza kutumia njia hizo kutatua matatizo yaliyopo katika jamii.
Pengine labda wewe utuambie sasa, kwa kutumia njia hiyo ambayo tumeizungumzia na tumeelezea maana yake, labda utuambie wewe binafsi, ukiachana na jamii ambayo inakuzunguka, wewe binafsi njia hii umewahi kuitumia, na kama umewahi kuitumia, umeitumia katika kutatua changamoto gani za kwako wewe binafsi?
Sana sana njia hii nimeitumia katika masomo yangu ili kuhakikisha kwamba ninafaulu vizuri. Nimeona kwamba ili niongeze ufaulu wangu nipitie maswali mbalimbali kutoka past paper ama mitihani ambayo imepita imeshakuwahi kufanywa, na njia hiyo imeweza kunisaidia kwa sababu imeweza kunisababisha mimi niweze kufaulu kwa kiwango cha kuridhisha.
Na pengine labda wewe sasa utuambie, wewe umeamua kuwa una solve past papers, na tunajua win-win solution maana yake ni lazima iwe na pande mbili, kwamba wewe unanufaika lakini kuna mtu mwingine pia ananufaika. Pengine kwa mfano huu ambao umetutolea ama kwa hilo la kwako ambalo wewe uliweza kufanya, je, wenzako wananufaika vipi na hilo jambo lako ambalo wewe uliamua kulichukulia kipaumbele?
Katika kufanya mitihani hiyo ambayo imepita, ambayo imeshafanywa na wanafunzi waliopita, naweza kutumia mitihani hiyo ambayo nimeifanya mimi kwa uelewa wangu, lakini pia nashirikisha na wenzangu katika vikundi, kwa sababu tumegaiwa katika vikundi mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna share experience, lakini pia kile ambacho unakijua. Kwa hiyo maswali hayo ambayo mimi nimesha ya solve na nimeshajua, ninahakikisha kwamba wenzangu pia wanaweza kuyajua.
Pengine labda utuambie, mbali na hilo la kwako binafsi, katika jamii ambayo inakuzunguka ni lipi ambalo umewahi kulifanya likakuonyesha kwamba umetumia win-win solution katika kusolve jambo fulani katika jamii, sasa mbali na wewe binafsi?
Kwa mfano katika jamii yangu kuna tatizo ambalo kwamba watu hawajui umuhimu wa elimu, kwamba mwanafunzi kama ni mtoto wake kishafaulu, ye hazingatii kwamba labda mpeleke shule, anaweza kumwambia ajishughulishe na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa kutumia win-win solution, nimetumia win-win solution ya kuwashauri wao kwamba kuna umuhimu, elimu ni muhimu. Kwanza hata kama mtu labda na kipaji, ni lazima kwanza asome kwanza, ili ile elimu labda inaweza kumsaidia hata yeye katika kufanya biashara kama ambao labda mzazi wake labda angetaka afanye.
Changamoto zipi ambazo ulizipitia wakati ulipokuwa unajaribu kutumia mfumo huu katika kutatua yale matatizo ya kijamii mbali na yale ya kwako binafsi?
Changamoto zipo nyingi. Unaweza kusema kwamba labda wewe unaona kama elimu imefikia wapi, mtu mwingine anataka kuuliza, kuna watu wamesoma lakini mpaka sasa hivi hawana kazi. Hiyo inakuwa ni changamoto, lakini nashukuru Mungu kwa kile ambacho labda nimelikiandaa kwa ajili ya kuwakilisha katika jamii yangu. Wapo watu ambao wamesikia na pia wamekitendea kazi.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa mabinti ambao wanatamani kuwa kama wewe na wanatamani pia kutumia mfumo huu wa win-win solution katika kufanikisha malengo yao.
Na washauri kwa namna moja ama nyingine waweze kujua ni jinsi gani watatumia win-win solution ambazo zitaleta manufaa kwao binafsi lakini na kwa jamii kwa ujumla.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Naitwa Oliver Juma Kulanga, nasoma katika shule ya sekondari Mwandeti, mwaka wa pili katika mradi wa KISA. Kuhusiana na win-win solution, naelewa kwamba ni ule mtazamo chanya na ni yale mambo ambayo mtu anayafanya kwa kiwango cha juu na cha kufuzu wakati akiwa anatatua tatizo linalomkumba yeye na jamii yake. Kiukweli mimi nimetumia mfumo huu wa win-win solution kwenye kupanga labda ratiba zangu, ambapo mwanzo nilikuwa naenda mambo hayana mpangilio mzuri, lakini sasa hivi nimetumia mfumo huu umenisaidia mimi kama mimi katika kufanikisha masuala yangu ya kusoma, na pia nimewasaidia wanafunzi wenzangu kwa sababu ratiba zangu vile ambavyo zimekaa ndivyo nimewashawishi na wanafunzi wenzangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio tunatumia ratiba hizo katika kusoma kwetu.
Na pengine labda nje na wewe binafsi, tunajua kwamba wewe upo katika jamii na jamii inakuzunguka. Wewe kama binti, je, mfumo huu umewezaje kuutumia katika jamii yako ambayo inakuzunguka katika kuhakikisha unafanikisha baadhi ya mambo ikiwemo pia kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinaikumba jamii yako?
Nimewahi kutatua tatizo la kukoseka kwa ndoa za utotoni ambapo niliweza kuwaelimisha wazazi katika eneo ambalo mimi naishi kule nyumbani Iringa. Hivyo basi kwa kutumia hiyo win-win solution nimeweza kutumia mfumo wa kuwaelimisha, kukusanya watu maeneo mbalimbali kwa kufanya kazi mbalimbali na watoto ambao ni watoto wadogo kupelekwa shule mapema ili kuzuia mimba za utotoni.
Changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unatumia njia hii ya win-win solution pengine ni ipi tunatamani msikilizaji aweze kuifahamu?
Changamoto ambayo nilipata katika kutatua tatizo langu katika tatizo linalokumba jamii yangu ni kwamba kwanza watu kutokukubaliana mapema, maana ndo vitu ambavyo wanaviafiki kwamba mtoto aolewe mapema, mtoto labda asiende shule, kunapotezea muda. Hivyo basi nikapata changamoto ya kwanza. Pili, wazazi wangu kwanza kutokukubali mapema kwamba mimi naweza kufanya hiyo kazi, na pia jamii inayonizunguka kutokuniamini mapema kwamba naweza kutatua tatizo kama hilo. Ushauri wangu ni kwamba waweze kujiamini kama wao ni wanawake na wanawake wanaweza. Hivyo basi kwa kujiamini na kuwa na msimamo, wewe kama wewe unaweza ukawasaidia watu wengine waweze kufanikiwa kama ulivyofanikiwa.
Kwa jina naitwa Aisha J. Hassan, nipo mwaka wa pili katika mradi wa KISA, alafu pia nasoma katika shule ya Mwandeti High School in Arusha. In short, nikisikia win-win solution naelewa ni the positive changes au positive effect ambayo nime come up with baada ya ku deal with my challenge.
Changamoto niliweza kuitatua kwa kutumia win-win solution ni kuimprove my performance. Nikatumia kwa mfano, nikachukua hiyo changamoto niliyokuwa naitaka kuitatua kwa kufanya extension kwa muda wa usiku. Wenzangu kama marafiki zangu waliweza kunufaika kwa njia hiyo. Kwa mfano waliuiga ule mwenendo wangu na mpaka sasa wote tumeweza kuattain division 1 ambazo ni nzuri. Kuna changamoto zingine ambazo nimezitatua katika jamii yangu. Mfano utupaji wa taka, kuna sera ambazo nimeziformulate mimi mwenyewe kama mimi ambazo zinakuwa zinawadhibiti watu wasitupe taka ovyo. Jamii ilinichukulia kama mtu ambao ni mwenye elimu na ni mkombozi wa jamii, lakini wengine walinichukulia kama ni ule mtu ambayo unajikweza kutokana maybe na elimu uliokuwa nayo. Ushauri ninawapa ni kwamba mtu kutembea na nyota pamoja na malengo na kuhakikisha kuwa katika malengo anatumia the formula of SMART. Ninavyosema SMART ni kwamba your goals inatakiwa iwe specific, iwe measurable, iwe attainable, retrieve and time bound.
Na msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuwasikia mabinti wakilizungumzia swala la suluhisho la usawa pale tulipowatembelea shuleni kwao. Kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti. Nikirejea kwako sasa madamu, kwa kuhitimisha, pengine utuambie upi ushauri wako kwa mabinti ama vijana kuhusiana na suluhisho la usawa, bila kujalisha kwamba kijana huyu ama binti huyu yuko katika mradi wenu ama hayuko katika mradi wenu, unamshauri vipi?
Ushauri wangu kwa mabinti ni kwamba siku zote wao wanafanya maamuzi yenye suluhisho la usawa, kwa sababu itawasaidia katika kufikia ndoto zao ambazo wamejiwekea maishani, na pia itasaidia wao kwa wao kusaidiana ili kufika mbali maishani.
Na mwisho kabisa, kwa kuhitimisha, wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla, ambao wao tunaona kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kumwezesha binti ama kumwezesha kijana kufikia malengo pengine kwa kutumia suluhisho la usawa. Lakini pia jamii hii ni miongoni mwa baadhi yao, sasa tunazungumzia baadhi ya watu, ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa sehemu ya kumkatisha binti tamaa ama ya kumrudisha nyuma pale anapokuwa anajaribu kwenda mbele, hata kama atakuwa anatumia ili suluhisho la usawa. Pengine ushauri wako sasa kwa jamii, wazazi pamoja na walezi kwa ujumla.
Kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, wao wawe mfano wa kuigwa katika kufanya maamuzi yenye suluhisho la usawa, na pia wawe chachu katika kuwasisitiza watoto wao wanafanya maamuzi yenye suluhisho la usawa. Na pia wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wawashuhudie watoto wao pale walipotumia maamuzi yenye suluhisho la usawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane kipindi kijacho.
Nakushukuru sana Madam Leticia. Na msikilizaji, mpaka kufikia hapo mimi sina budi kukomea hapa, nikiamini umejifunza jambo kubwa na muhimu sana katika maisha yako. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao wao ndo waandaaji wa kipindi hiki, huku kikidhaminiwa ama kikipewa nguvu zaidi na serikali ya Australia, basi mimi ni kushukuru sana msikilizaji kwa kutenga muda wako, lakini pia kwa kuweza kutega sikio lako ili kusikiliza kipindi hiki kizuri cha Safari ya Binti. Nakumbuka studioni nilikuwa naye Madam Leticia ambaye yeye ni mshauri mlezi kutokea shirika la GLAMI, na ametufundisha vyema kuhusu suluhisho la usawa na amegusia mambo kede kede, ukiwemo umuhimu wa suluhisho la usawa, lakini pia baadhi ya madhara kwa wale ambao hawatotumia ama hawajawahi kutumia suluhisho la usawa. Basi nikushukuru kwa niaba yao, lakini pia nikukumbushe kipindi hewani kilikuwa ni Safari ya Binti, na nikusihi usikose kutufuatilia kila siku ya Jumamosi majira yakiwa ni yale yale ya saa 9 mpaka pale inapotimu saa 9:30. Kumbuka langu jina ni Steven Mulaki, na nikutakia utulivu na usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Moshi FM.
Moshi FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and